Sasa nasikia.
Ndio mama.
Jitahidi usome, ukimaliza masomo yako, zile plani zetu.
Ndio.
Unaangalia nini?
Na
Ushaanza kumalaya. Harika. Unataka mimi ukoo nieleweje? Hata
nzi alipa.
nzi. Nzi. Sasa nasikia hapo ulipomaliza chuo ndo pa kufanya mipango.
Ndio. Ndio.
We, huyu binti hujamuona?
Ndio. Nimemwona. Sikapita.
Halafu
Ah, sasa mimi nimfanye?
wewe si ushakuwa mtu mzima wewe?
Ndio.
Na chuo umemaliza.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Sasa binti anapita tu hivi hivi, wewe hauna hisia yoyote tu, nimemwona, nimemwona.
Mimi nakusikiliza wewe mama.
Unanisikiliza kivipi? Lazima ujipambanie. Eh? Lazima wewe mwanamume kamili unaonyesha kwamba binti akipita kuna chochote umeisikia mwilini, umemwangalia. Dada, binti yangu. Hebu rudi mtoto mzuri, njoo, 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 njoo.
Dada watu ana mambo yake huko.
Ana mambo yake yapi? Eh?
Ila na wewe mama sasa
Lazima awe na mambo yako pia, au unataka kuja kuwa anko hapa? Ah, hapana, tushachoka sisi.
mimi naogopa wadada.
Dada njoo.
Alafu huyu mweupe achana naye.
Wewe wewe. Dada, mzima binti yangu.
Mzima, shikamoo.
Marhaba, huko karembo rembo. Huyu mwanangu wa pili kamaliza chuo.
Asante. Ah, habari.
Msalimie basi.
Salamu, naitwa Kidashari.
Ah, naitwa Miss
Unaitwa nani?
Eh,
Kigoma.
Okay.
mnapendezana.
Sawa. Mama tuache basi kidogo.
Weupe wote.
Mama tuache kidogo.
Haya, endeleeni kuongea. Wote weupe hapo, kijukuu mwemwe.
Dadangu, mamangu alitaka kusalimia kidogo.
Eh. Ah, aya.
Asante, wewe endelea tu na mambo mengine.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Ah, mama tayari.
Umeomba namba?
Ah, namba sija.
Usiweke, kaombe namba.
Nani? Naomba namba yako.